Nilimuita Mheshimiwa Joseph Kamonga, wakati huo Mheshimiwa Kasalali Emmanuel Mageni na Mheshimiwa Daktari Daniel Pallangyo anajiandaa.
Mwenyekiti, nianze kwa kukushukuru kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia bajeti hii ya Wizara ya TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa jimbo la Ludewa walinizuia kabisa leo kumpongeza Mheshimiwa Bashungwa kwa sababu wana changamoto, hasa wale wananchi wa Mwambao. Lakini kwa namna Mheshimiwa Bashungwa alivyomuungwana, ukimpigia simu anapokea. Na juzi nimewasilisha changamoto zangu mbalimbali za jimboni, ikiwemo kile kituo cha afya cha Mundindi. Wamekamilisha ujenzi, wanakosa vifaa tiba ili waweze kuanza kutoa huduma. Nilimpigia Mheshimiwa Waziri usiku, alipokea simu na alinisikiliza vizuri. Kwa hiyo kwa namna na kwa jinsi Mheshimiwa Waziri alivyo mnyenyekevu na manaibu wake, nitakuwa sio muungwana nisipompongeza. Sambamba na kutoa pongezi kwa serikali kupitia Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, jimboni Ludewa kuna changamoto ambazo ningependa Mheshimiwa Waziri uzitilie maanani. Kuna tarafa ya Mwambao ambayo iko kando kando ya Ziwa Nyasa. Tarafa hii usafiri kwa miaka mingi walikuwa wanategemea meli. Bahati mbaya ile meli imekuwa na changamoto, ni muda mwingi haifanyi kazi. Na tarafa hii ina kata nne ambazo hazijaunganishwa kabisa kwa barabara. Kuna kata ya Lifuma haifikiki kwa gari na wananchi hawajawahi kuona gari maisha yao yote. Kuna kata ya Makonde haifikiki kwa gari na wananchi hawajawahi kuona gari maisha yao yote. Kuna kata ya Kilondo na kata ya Lumbila. Lakini zipo jitihada za serikali kupitia TARURA. Nilikwenda kwa CEO wa TARURA nikiwa na madiwani wangu, waliweza kuwasikiliza vizuri. Lakini changamoto kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ambayo wanapewa kwa ajili ya hizi barabara ni chache na ni finyu sana. Kwa hiyo ningeomba serikali iweze kuwaongezea fedha hao watu wa TARURA, na ikiwezekana wahandisi kutoka TARURA makao makuu waende wakasaidiane na wale walioko mkoani na jimboni, waende wafanye tathmini. Manake wananchi wa huku wanaona kama serikali imewasahau na wanaona mimi mbunge wao kama siwasemei. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naomba ulipe uzito. Na kimsingi kuna barabara zingine kupitia TARURA nazo wamekuwa wakifanya kazi nzuri, lakini changamoto ni bajeti wanayopewa haitoshelezi. Juzi nilikwenda kuwapa pole wananchi wa Kiogo, kutoka pale Masasi kwenda Kiogo barabara ni changamoto kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, siku ile nilimwona Mheshimiwa Bashe akati anazungumzia mapinduzi ya kilimo, kilimo biashara, alikupa nafasi ulizungumza pale. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa wabunge ambao tunaamini maendeleo na mapinduzi ya kilimo yanaenda sambamba na kuboreshwa kwa barabara za vijijini, kwa sababu kama yale mazao kilimo watakuwa wamepewa bajeti kubwa, alafu TAMISEMI kupitia TARURA wananchi wanalima mazao alafu hawezi kuyatoa shambani kuyafikisha kwa walaji, kwa kweli hata ufanisi wa kilimo biashara utakuwa mdogo sana. Kwa hiyo naomba sana barabara za vijijini, na nikushukuru pia siku ile uliona clip gari kwenye kijiji cha Ilininda, wananchi wanahangaika sana kwenye matope. Ulinitafuta Mheshimiwa Waziri na kuniambia kwamba unataka kwenda kule. Mimi nikushukuru sana. Na ninashukuru ulitoa maelekezo kupitia TARURA, wameanza kujenga zile strips, concrete strips. Kwa hiyo naamini ule ni ufumbuzi wa kudumu. Kwa hiyo nitakuomba ahadi yako ya kutembelea jimbo la Ludewa ibakie pale pale, kwa sababu kumekuwa na malalamiko ya wananchi kwamba waheshimiwa mawaziri wengi wanarudia pale Njombe, hawaendi Ludewa kule kusikiliza changamoto. Na naamini sasa tutaendelea kupata mawaziri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile changamoto nyingine ambayo inaikabili jimbo la Ludewa ni uhaba wa watumishi. Unakuta shule ya msingi ina walimu watatu, mmoja yuko masomoni, mwingine yuko maternity leave, shule imebaki na mwalimu mmoja, labda na walimu wawili au watatu wa kujitolea.
Hawa walimu wa kujitolea nafasi zinavyotangazwa serikalini nao hawapei kipaumbele cha kupata ajira. Na changamoto ya kule, wengi walimu wakipelekwa wanahama. Kwa hiyo naomba wale wanaojitolea kule, Mheshimiwa Waziri, niko tayari kukuletea orodha ili wapewe kipaumbele ya kupata ajira kwenye sekta ya elimu na afya. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Ludewa tuna upungufu wa watumishi 986. Wengi ni kwenye sekta ya elimu na afya. Kwa naomba kwenye ajira hizi Ludewa na sisi tuweze kupata kipaumbele ili tuwaondolee wazazi usumbufu wa kuchangishwa fedha ili kulipa walimu wanaojitolea. Baada ya kusema hayo, naona muda umeisha. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa Ludewa wamejitolea sana kujenga vituo vya afya kata 7 havijakamilishwa muda mrefu. Kwa hiyo nao naomba ulichukue kwa sababu tulishazungumza, ili wananchi jasho lao lisipotee bure. Baada ya machache naunga mkono hoja. Nashukuru sana mwenyekiti.
Asante.